Kuwa kiongozi mzuri kwa sasa ndani ya Afrika hii ni kuwa kiongozi unayesimamia makusudi ya wazungu, au kiujumla ni kuwa kiongozi unayesimamia makusudi ya kishetani. Kwa ukiwa tu ni kiongozi ambaye unafanikisha mipango mbalimbali ya kishetani kwenye nchi yako, unasimamia mipango ya SL, I don't know, S, SL, S, SL, BTQ, SLG, I don't know, vitu kama hivyo, lesbianism, gay na vitu kama hivyo, kuzini, mapenzi ya jinsia moja, mikataba kama hiyo, ukiwa ni kiongozi unayepitisha, wewe ndio kiongozi mzuri sana. Sasa Afrika nadhani yani kiongozi mzuri kabisa ni yule tu ambaye anasimamia makusudi ya wazungu. Juzi nilikuwa naangalia Wakenya wameandamana kwa sababu Ruto ameanza kutangaza mfungo kila Jumatano Ikulu. Ruto ameanza kuwa ni mtu wa mfungo kila Jumatano Ikulu, lakini pia Ruto ameanza kuwa ni mtu ambaye anatangaza waziwazi ushoga hapana. Ameanza kuwa ni mtu ambaye anatangaza waziwazi mwanamke kuoa mwanamke hapana, ni kinyume na maumbile, ni kinyume na tamaduni zetu, ni kinyume na Biblia na Qur'ani, ni kinyume na Uafrika wetu. Basi Wakenya wanaandamana, Ruto must go, Ruto must go. Unajiuliza hivi kiongozi mzuri kwetu Afrika ni kiongozi wa aina gani? Ni kiongozi wa aina gani? Kwa sababu Mwafrika ni kama sijajua, lakini nadhani, naamini maneno haya ninayoongea hata kama ni ya uongo na hayana uthibitisho, naamini huenda asilimia kubwa sana ya serikali na viongozi wa serikali wana ushirika na shetani. Hana uthibitisho, lakini nimesema huenda. Huenda, hiyo neno ni condition, if, hiyo ni logic, hiyo sio, hatujaweka asilimia moja, tumesema tu probability, huenda, huenda, ila naamini huenda asilimia kubwa sana ya viongozi wanaoitwa wa serikali wana ushirika mkubwa sana na mamlaka za kuzimu, wana ushirika mkubwa sana na mamlaka za giza. Na ndio maana unakuta wote uonevu, hila inapoendelea ndani ya nchi, hakuna anayeongea, hakuna anayeongea, wote wako kimya. Wabunge wanaopiga mwingi, mawaziri wanaopiga mwingi. Mimi naamini hawa watu kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile wanayo mikataba ya kuzimu waliojaza, ambao mikataba hiyo masharti yake ni kunyonya na kuonea wananchi na kuhakikisha dhuluma inatawala ndani ya nchi hiyo. Wewe usiniulize mimi, una ushahidi, ushahidi kwa ushahidi sina, ushahidi ni maneno haya haya ninayoongea na mbingu ambazo zinanishuhudia kwamba dhuluma imetawala ndani ya nchi hii na hakuna kiongozi anayesimama kutetea. Wote wako upande mmoja, hata wakijifanya kana kwamba wanapinga, wanapinga kwa juu juu tu, lakini hawana uwezo wa kusimamia na kukanyagia pale pale mpaka haki katawala, mpaka utu katawala. Hiyo ni dalili tosha kwamba kwa vyovyote vile, kwa nini unapinga juu juu tu? Kwa sababu kinachoonekana sasa, uongozi bora ni kusimamia makusudi ya wazungu, na tumekuweko na wahubiri machawa ambao bila shaka na wao wakina Ba Yesu wanasema, hamna, siongelee mambo ya dhuluma, wewe hubiri tu Injili, siongelee mambo ya uonevu, hubiri Injili. Lakini watu wanaumia kwa sababu chanzo cha dhambi, chanzo cha dhambi, narudia tena, chanzo cha dhambi sio mtu mwenyewe anakuwa anataka kufanya dhambi. Mtu anakuwa anaangalia, nimetoka kwenye bangi nakuja kanisani. Kanisani ni sehemu ambayo tunaabudu kwa mashaka. Polisi wanasema tutalipua bomu, mtamkia mochwari. Mtu mmoja alisema hamna polisi, askari polisi hawezi akaongea hivyo. Hawezi akaongea hivyo kivipi wakati aliyeko sasa hivi ninavyoongea, OCD wa wilaya ya Mbeya mjini ndio aliyeongea hiyo kauli, ondokeni hapa mtaamkia mochwari. Wewe kama polisi unaitwa, kazi yako ni usalama wa raia, unaongeaje kauli kama hiyo? Halafu mtu ambaye anafanya kazi Ya kufanya watu waache bangi, waache pombe, ya kufanya watu waache uzinzi. Mtu huyo ndo ambaye unaongea kauli kwamba mnahojiana naye nini huyo, kamata weka ndani. Yaani manake wewe zile bangi, madawa ya kulevya, wafanyakazi wanavyokuwa na zini maofisini, uzinzi unapokuwa unasambaa, wewe kwa vyote vile una faida, una faida, unafaidikamo kwenye hivyo. Ndio maana nimekuambia nina uhakika, huenda ka asilimia fulani kakubwa ka wanaoitwa viongozi wa serikali wana mikataba ya kuzimu na ndo anayoisimamia. Ndo maana ukuti mtu analalamika, sio tu halalamiki kwa sababu anaogopa kufa. Amna, sio tu kwa sababu anaogopa kufa, kwa sababu mwenye haki kabisa, mwenye haki kabisa huwa sio kiumbe anayeogopa kufa. Mwenye haki kabisa huwa sio kiumbe anayeogopa kufa. Ndio maana wakati mwingine nitakujia na clip ya kwamba mwenye haki sio kiumbe unaweza ukamuua ukadhani umemkomoa. Hapana, kwa sababu mwenye haki hata ukimuua, damu ya mwenye haki huwa inazidi kupiga kelele. Mwenye haki hata ukimuumiza, mateso ya mwenye haki huwa yanazidi kupiga kelele na anaweza akapelekea wokovu. Sasa kilichoko sasa ni kama kusimamia makusudi ya WAZUNGU ndo kuwa kiongozi bora. Ndio maana ukuta akina Magufuli, kina Gaddafi walikuwa wanaitwa madikteta, lakini sasa hawa walioko sasa ndo wanaitwa watu ambao ni watu wazuri, ni watu wema, ni watu wema, wanapewa na vyeti vya Umoja wa Taifa. Mimi nikwambie, Umoja wa Mataifa ni umoja wa mashetani, ni umoja wa mashetani kabisa, umoja wa mashetani. Na iwe mimi nitakuweko duniani au sitakuweko, nikiweko duniani ni jambo moja, yaani nikiweko duniani haki ni lazima itawale. Yaani nikiweko duniani sitakubali kwa namna yote waovu waendelee kufanya uovu na kupeta na kufurahia na kutokuwa na mtu ambaye ataongea kinyume chao, kwa sababu hapa tulipo sasa yote yanayomwandama Mbarikiwa ni kwa sababu anaongea kinyume na shetani baba yao wa kuzimu. Yote yanaweza akatuandama kikosi kazi ni kwa sababu ya kile kitendo cha kuongea kinyume na baba yao shetani. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinakuwa kinaonekana wazi wazi kwamba kwa staili hiyo wewe lazima tukuondoe. Mimi nikwambie tu, hamtamuondoa yeye peke yake, mtaondoa watu wengi ambao hatuko tayari kuona dhuluma na uovu unaoendelea ndani ya nchi hii na tukanyamaza. Maandiko yanachotuambia kwenye Ezekiel 3:17 ya kwamba mwanadamu, nikwambiapo mtu yule ni mbaya, usimwambie kwamba ni mbaya, mtu yule atakufa, kwa sababu uovu na ubaya, kubali au katae, amini Biblia usiamini, kwa vyovyote vile utapelekea ufe, utapelekea ufalme wako uanguke, ugawanyike. Kwa vyovyote vile hakuna mwovu ambaye alidumu katika utawala, katika ufalme wake milele. Wewe jua tu jambo hili, tambua jambo hili kwa undani sana, tambua jambo hili ya kwamba vyovyote iwavyo, vyovyote iwavyo na vyovyote itakavyokuwa, uovu hautatawala milele, uovu hautatawala milele. Kwa sasa haki za binadamu, haki za binadamu ni nini? Haki za binadamu kuongoza vizuri ni kusimamia makusudi ya shetani baba yenu wa kuzimu, ni kusimamia makusudi ya WAZUNGU. Na naona tu watu huku wanaumia, watu wanaumia, hela sijui zinakopwa, sijui zinakopwa kweli, sijui ni uongo tu, sidhani, kwa sababu nadhani tu nie na baba yenu wa kuzimu. Sidhani kama kweli hela zinakopwa. Zinakopwa kweli? Kama zinakopwa zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Zinaenda kwa nani? Zinafanya nini? Mbona hatuoni chochote? Barabara bado zina mashimo vile vile, bado zina mashimo vile vile, kila kitu kiko vile vile. Zinaenda kwa nani hizo? Mimi niseme tu jambo, vyovyote wavyo, tunaomba Mungu haki tawale nchi, lakini kama haki haitatawala, vema hata tupoteze uhai wetu kuliko kuvumilia dhuluma hii inayoendelea ndani ya nchi hii. Kristo.